Njema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wapo, vinanda vizuri viko na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana. Malaika wema.
Haleluya, jina lake mfalme lisifiwe. Tumekuwa na wakati wa ajabu wa kumwabudu Bwana. Mungu akubariki mchungaji. Na ningetaka unisomee. Hebu tusimame zote. Nataka tusome katika kitabu cha Ufunuo. Hebu tuketi. Tuketi tafadhali. Hebu na tusimame. Usiwe unaonyesha udhaifu katika nyumba ya Mungu. Haifai kabisa. Unastahili uelewe huyu Mungu tunayemtumikia ni nani. Yeye si kama rais wa nchi yoyote. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu mwenye enzi. Kwa hivyo anastahili heshima. Heshima kabisa. Watu wengine unaona wanakuja makanisani hivi ni kama hawaelewi. Lakini ungejua ukuu wake. Ukuu wake, hata malaika wakifika mbele zake wako na mabawa ya kufunika miguu yao isionekane. Wana mabawa ya kufunika uso zao wasimuone katika utukufu wake. Yeye ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mtakatifu mara tatu. Mara tatu ya ukamilifu. Yeye ni mtakatifu. Nataka niongee juu ya utakatifu wake. Nikwambie ya kwamba yeye ni mtakatifu. Yaani utakatifu huo ni mkamilifu katika kila hali. Yeye ni mkamilifu kuliko yeyote. Hakuna mwingine kama yeye. Jina lake lisifiwe. Haleluya, nasema jina lake lisifiwe. Hapa ningeanza kusema mtakatifu, mtakatifu. Hebu inua mkono wako, sema mtakatifu. Sema kwa sauti, mtakatifu. Lazima uelewe yeye ni mtakatifu. Sema mtakatifu. Mbinguni wanasema mtakatifu, tuungane na wao tuseme mtakatifu. Haleluya, jina lake lisifiwe. Hebu tusome mstari wa Ufunuo kwanza mstari wa 5 na wa 6.
Ufunuo.
Tutasoma zote kutoka kwa Biblia zetu. Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 5 na wa 6.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina.
Amen. Hebu na tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome huo mstari wa 6 pamoja. Soma kwa sauti. Ametufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. Na Petro akiandika barua yake akasema tumefanywa. The Bible says the Lord, bless you pastor. The Lord has made us
Bwana ametufanya
royal priests.
kuwa ukuhani wa kifalme,
Royal priests. Priests that have royal authority.
ukuhani ulio na mamlaka,
And he has made us kings.
na pia ametufanya kuwa wafalme.
And those are some of the things we shared
Na mambo mengine ambayo tumeshirikishana siku jana na juzi katika wiki hii,
within this week. And the Lord spoke to us again through his other servant
na pia Bwana ameongea nasi tena kupitia mtumishi mwingine ambaye alinena nasi juzi
that there are things that need to be taken out of our lives.
Na kwamba kuna vitu ambavyo lazima tuviachilie katika maisha yetu.
There are abominable things, abominations.
Ni vitu ambavyo ni vya uharibifu katika ndani maisha yetu.
Things that we have gotten from our forefathers.
Ni vitu ambavyo vimetoka katika watu wa ukoo wetu au wazazi wetu wa zamani,
Things that we have established ourselves.
ambavyo kwa hivyo tumejijenga maisha yetu, tumeweka misingi ya maisha yetu.
They need to be taken from among us
Inahitaji tuviachilie, vichukuliwe, viwe mbali nasi,
so that we can worship the Lord in holiness.
ili tukamwabudu Mungu katika utakatifu,
Because our God is holy.
kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu.
Praise his wonderful name.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says in Hebrews 11,
Biblia inasema katika Waebrania 11 mstari ule wa 6
verse 6, that he that comes to God
kwamba yeye ajaye kwa Bwana
must believe that God is,
lazima aamini kwamba Mungu yupo,
and that he is a rewarder of those who diligently seek him.
atawalipa wale watakaomtafuta kwa makini,
Those who diligently seek the Lord.
wale watakaojitoa kwa kumtafuta Mungu kwa uaminifu.
Friends, being religious does not mean that you're in touch with God.
Kuwa mtu wa dini sio njia ya kuungana na Mungu.
My grandfather was deeply religious.
Babu yangu alikuwa ni mtu wa kidini sana,
But he was not in touch with the living God.
lakini hakuwa na uhusiano na Mungu anayeishi.
He worshipped demons.
Aliabudu mizimu.
And I've seen people in the church
Na pia nimeshawahi kuona watu katika kanisa
who are religious,
ambao ni watu wa kidini,
but have not found God.
lakini hawamtafuti Mungu,
Because he is only found by those who seek him diligently.
kwa sababu Mungu hutafutwa na wale wanaomtafuta kwa bidii.
Not everybody finds God.
Sio kila mmoja ambaye anampata Mungu,
It is those who diligently seek him.
ni wale wanaomtafuta kwa bidii.
I know some of you only appear on Sundays.
Na najua kwamba wengi wenu huja katika siku ya Jumapili, na pia mnakuja kanisani kuchelewa,
And you appear late. And you don't, people don't even, it's like people don't even care about you.
na ni kwamba hata wengine mnajua kwamba hakuna mtu anayewajali,
And you don't even actually worship.
na hujaabudu.
You don't, when people are worshiping, you don't understand why somebody would raise their hands.
Wakati watu wanaabudu, huelewi kwa nini mtu anaweza kuwa anaabudu na huku ameinua mikono.
You don't know why they would even kneel down.
Huwezi kuelewa kwa nini watu wanapiga magoti wanapoabudu.
But you need to know God for yourself.
Lakini unahitaji umtambue Mungu kibinafsi.
You need to diligently seek him.
Umtafute kwa bidii. Umtafute Mungu kwa bidii.
Hear me, young people.
Enyi vijana,
You've got to seek God.
unapoenda kumtafuta Mungu,
This is the time you need to really seek the Lord.
huu ni wakati ambapo unahitaji kumtafuta Mungu.
Nasikia kama Kiswahili changu sasa kinaanza kuchemuka, ile upako ya Kiswahili inakujanga nikianzisha na mtu inakuja.
Ndio.
Jina la Yesu lisifiwe. Lazima umjue Mungu kwako binafsi. Muwe mnajuana na Mungu. Wacha huyo Mungu aliye mbali. Lazima ujuane na yeye. Na ndio uje kumjua Mungu kibinafsi. Lazima umtafute. Hapatikani kwa kuruka, hapatikani kwa kuombewa. Anapatikana kwa wewe mwenyewe kuamua kumtafuta. Maana huwezi kukaa bila yeye. Ajaye kwa Bwana lazima kwanza aamini ya kwamba Mungu yupo. That he is. Ya kwamba yeye yupo. Mungu aliyeshinda miungu yote. Mungu mwenye nguvu, aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu wa kuogofya. Sio huyu Mungu wa watu wanamchezea. Ni Mungu wa kuogofya. He is supposed to be feared. He is awesome. Yeye ni wa kutisha. Huyo Mungu ndio tunaongea juu yake. Anaitwa moto ulao. Huyo Mungu, huyo Mungu, wacha Mungu wa baba zako. Mungu aliye mkuu, Mungu mwenye uwezo. Ajaye kwa Mungu anapokuja lazima amini ya kwamba huyo Mungu yupo. Huyo Mungu, siongei Mungu huyu wa kidini. Mungu wa kidini.
Watu wanafanya mchezo. Siku hizi ndio unaona watu ile ilikuwa inaitwa ile kumcha Mungu inakuwa hakuna. Watu wanafanya chochote. Mtu anatoka kwa dhambi anakuja anasimama hapa anaanza kutuongoza kuimba. Mtu anatoka kwa dhambi anakuja anaanza kuhubiri. Huyo mtu hajui huyo Mungu. Huyu Mungu ni wa kuogofya. Huyu Mungu ni wa kuheshimiwa. Huyu Mungu ni wa kutisha. Kwa hivyo ajaye kwa Mungu lazima aamini ya kwamba huyo Mungu yupo. Na kama huyo Mungu yupo, uamini pia ya kwamba yeye huwapa thawabu wanaomtafuta kwa bidii. Si wanaomtafuta ukitafuta hela, ni wale wanaomtafuta kwa bidii. Mimi kabla ya saa 9 nilikuwa nimeamka. Kwa nini unaamka mapema hivyo? Nimtafute yeye. Nimemtafuta, na kila wakati ninapomfahamu nakuta ya kwamba sijamfahamu bado. Namtafuta. Kijana, mumtafute Mungu. Siku ya Ijumaa vijana wale wengine wakiwa mahali kule, kuja hapa mtafute Mungu. Na usifanye kazi ya kuruka ruka kuruka ruka useme ulikuwa mkesha. Hapana. Piga magoti mtafute Mungu. Unajua sijui huku kwenu, kwetu Kenya siku hizi unasikia kuna mkesha, unakuta watu tu wameenda huko kuruka ruka kuruka ruka kuruka ruka, alafu anasema tulikuwa mkesha. Hapana, sio hiyo, siongei juu ya hiyo. Naongea juu ya ile unamtafuta, unapiga magoti kwa masaa, unamtafuta yeye, maana ukimpata maisha yako yatabadilika. Jina la Yesu lisifiwe.
Amen. Amen.
Ndio niliwaambia ile siku nyingine ya kwamba Yesu alipokuja, maaskofu wa wakati huo walimkosa. Walimkosa. Hawakujua amekuja. Hawakujua. Wazee wa makanisa hawakujua. Hii ni ajabu. Waimbaji wote hawakujua amekuja. Hawakujua. Wale wanapanga utaratibu wa makanisa hawakujua. Lakini kuna mama alikuwa anamtafuta. Mama anaitwa Hana. Alikuwa anakaa kwa hekalu usiku na mchana, anaomba, anafunga. Mume wake alikuwa amekufa. Hakuwa anaombea mume mwingine. Kuna kitu alikuwa anatafuta. Ukipata huu ufunuo, ndugu yangu mzee uliye hapa, ukipata ufunuo huu, maisha yako itabadilika.
Amen.
Maisha yako na mwelekeo wako utabadilika. Utakuwa mtu wa kumtafuta yeye. Na ukionja, Biblia inasema onjeni mjue Bwana yu mwema. Ukimuonja Bwana utataka ukae karibu na yeye, utataka umtafute zaidi. Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Haleluya. Nasema jina lake lisifiwe, jina lake lisifiwe, jina lake lisifiwe, jina lake lisifiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka nimtumikie kila siku na nalia nikisema Mungu nipatie nguvu, niongezee miaka. Tayari nimesherehekea miaka 60. Nasema Bwana niongezee miaka, nikutumikie wewe. Maisha yangu yote nataka nimtumikie yeye, maana yeye pekee anafaa, yeye pekee anastahili, anastahili heshima. Jina lake lisifiwe. Kwa hivyo hebu nirudi hapo. Ajaye kwa Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Hapa utaratibu wote nitauharibu kwa sababu sijazoea utaratibu huo wa namna hii. Mimi sishikiki mahali pamoja, sijakaa mahali pamoja nikafundisha nikamaliza. Na nilianza mwaka wa 71 ndio nilianza kuhubiri habari hii njema ya ufalme. Jina lake lisifiwe. Hebu niwaeleze, Yesu Kristo alipokuja alihubiri habari ya ufalme wa Mungu. Lazima uelewe hiyo. Hakueleza mambo ya udini. Alisema nimekuja kuhubiri habari njema ya ufalme. The good news of the kingdom.
Habari njema ya ufalme, yaani ufalme wa mbingu, na pia unaitwa ufalme wa Mungu. Alikuja akasema hapa shetani amekuwa anatawala tangu Adamu alipompatia nafasi. Lakini Yesu akasema nimekuja sasa kutangaza ufalme wa Mungu. Akasema nimekuja kutangaza, wale mmekuwa hapa jana, mwaka wa Bwana uliokubalika, mwaka ambao mateka wote wanawekwa huru. Hii kitu tumeingia inaitwa ufalme. Yesu anaitwa mfalme wa wafalme, na sisi tumefanywa wafalme na makuhani. Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu, na sisi ni makuhani wale wengine. Yesu Kristo ndiye mfalme wa wafalme, na wewe na mimi kama umempokea umefanyika kuwa mfalme. Nisomewe 2 Corinthians 5:7.
Wakorintho wa pili 5 kuanzia mstari wa 7. Maana twainena kuwa imani si kwa kuona.
All right. Tumefanyika kuwa nini? Makuhani na wafalme. Lakini ukijiangalia wewe haonekani kuhani. Ukijitazama, watu wakikutazama hivi na useme wewe ni mfalme, watakushangaa. Lakini yale Mungu amesema ndiyo hiyo. Biblia inasema ya kwamba ajaye kwa Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Kwa hivyo ni kwa njia ya imani. Na Biblia hapo tumesoma imesema tunatembea kwa imani. Tunatembea kwa imani, si kwa kuona. Tunatembea kwa imani. Tunatembea kwa imani. Na jana tukasema lazima sasa tufanye nini? Tubadilishe. Nisomee Romans.
Warumi 12 mstari wa kwanza.
Soma wa pili kwa sababu ya ndio tukomboe wakati.
Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
All right. Musi, tulisema lazima ubadilishwe katika mawazo yako. Lazima ubadilishwe katika mawazo yako kwa sababu Proverbs 23 verse 7 tulisomaje? Mithali 23 mstari wa 7 tulisoma ya kwamba
mtu awazavyo ndivyo alivyo.
Mtu awazavyo, thank you pastor. Mtu awazavyo ndivyo alivyo. Lazima mawazo yafanywe nini? Yabadilishwe. Tunatembea kwa imani. Imani ni hicho kinachohakikisha mambo yanayotumainiwa. Ni ile title deed, ile cheti cha kumiliki cha mambo ambayo hayaonekani. Hayo mambo ambayo hayaonekani tunayashika hivi kwa imani na tunayafanya yetu. Kitu kiko mbali lakini unakichukua kwa sababu ni ahadi ya Bwana. Neno la Mungu likizungumzwa linakuwa linashikilia kile kimesemekana. Kama saa hii mimi niko na land, niko na shamba Kenya, niko na title deed, ile cheti cha kumiliki. Siendi nikibeba land yangu kila mahali, sibebi shamba, na kuwa na hiyo title deed inaonyesha hiyo ni yangu. Imani ni hiyo cheti cha kumiliki mambo yale Mungu ametuahidi, tunayapokea kwa imani, tunayafanya ni yetu, tunayachukua, na hatutembei kwa vile tunasikia, hatutembei kwa vile tunaonekana, tunatembea kwa imani. Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Ibrahimu alikuja akaambiwa na Mungu, kuanzia siku hii ya leo utaitwa baba wa mataifa. Na alikuwa mzee, alikuwa amezeeka. Unasema sisi ni wazee na askofu. Ibrahimu alikuwa amezeeka sana, lakini Mungu akaja akamwambia, wewe utaitwa baba wa mataifa. Kwa hivyo badilisha jina lako, anza kujiita baba wa mataifa, maana unastahili utembee kwa imani, sio kwa kile unaona. Wapendwa, lazima tufike mahali pale tuanze kutembea kwa imani.
sio kwa kuona. Ibrahimu, wewe ni mzee sana, lakini ameitwa baba wa imani. Anasema Mungu ameniita baba wa imani. Baba wa imani, si wa imani, baba wa mataifa. Niko na mataifa walio ndani yangu. Hata mkiona nikizeeka, hiyo sio hoja. Bwana amesema mimi ni baba wa mataifa. Akaenda kwa serikali akabadilisha kitambulisho chake. Biblia haisemi hivyo, lakini lazima alifanya hivyo. Ikasemekana sasa yeye haitwi tu Ibrahimu, anaitwa Abrahama. Sio ni mnaisemaje kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza Abraham, yaani baba wa mataifa. Akaambia watu mwanze kuniita baba wa mataifa. Akaanzia mke wake akaambia mke wake, tangu leo mimi ni baba wa mataifa. Akaambia wazee aliokuwa na keti na wao, akaambia mimi ni baba wa mataifa. Wengine wakacheka wakamuuliza, wewe ni baba ya nani? Huna mtoto na unasema wewe ni baba wa mataifa. Biblia inasema ya kwamba imani inaita yale mambo yasiyopo kama yalipo. It calls those things that are not as though they are. Mungu katika kitabu cha Warumi mlango wa 4 utaona ya kwamba Mungu aitaye mambo yasiyopo. Ibrahimu aliamini huyo Mungu anayeita mambo ambayo hayapo. Huyo Mungu alisema kwa neno lake, akasema na kuwe nuru, na kukafanyikaje? Kukawa nuru. Kwa hivyo lazima sasa tuanze kutembea kwa imani. Imani inasema ya kwamba umefanywa kuhani na mfalme. Hauonekani kuwa mfalme. Hata nikitazama zile nguo umevaa leo, wewe si huwezi kuitwa mfalme, huwezi kuitwa malkia, hata wengine huwezi kuitwa mtoto wa mfalme, hata wengine huwezi kuitwa mfanyikazi wa mfalme. Lakini haijalishi, Mungu amesema ya kwamba na yeye anaita yale mambo yasiyopo kama yapo. Mungu amesema ya kwamba wewe ni kuhani, tena wewe ni mfalme. Unastahili ukubali hiyo na uanze kujiita hiyo. Sara alikuwa anaitwa Sarai, akaambiwa sasa wewe ni Sara, wewe ni mama wa wafalme, wewe utazaa princess wewe. Kwa hivyo sasa badilisha jina lako. Sarai akasema sasa msiniite Sarai, muniite Sara. Mimi ni mama ya mama wa mataifa, jina langu limebadilika. Sijui Wakristo wako wapi watakaopokea neno la Mungu vile Mungu anasema, waseme hivyo Mungu amesema, ndivyo nitakubali. Shida wa Kristo, tunataka kwanza tuone. Tunataka tuone kwanza ndio tuamini. Na Biblia inasema amebarikiwa yule anaamini bila kuona. Na wewe lazima uamini bila kuona, ndio mambo yaanze kubadilika katika maisha yako. Tunatembea kwa imani. Tunatembea kwa imani, si kwa kuona. Wewe Mungu amesema wewe ni mfalme, tena wewe ni kuhani. Anza kujiita mfalme, tena ujiite kuhani. Na Petro alisema sisi ni makuhani wa kiufalme. Jina la Yesu lisifiwe. Sijui ninaongea na nani, lakini lazima mtu fulani apokee hapa. Ya kwa Mungu akisema jambo, unalipokea hivyo, unalichukua hivyo lilivyo, na unakubali hiyo ndio nimepokea katika jina la Yesu Kristo. Ndio mafikira yaanze kubadilika. Uanze kujifikiria vile Biblia inasema juu yako. Mafikira yako yawe tofauti. As a man thinks, so is he. Vile mtu anafikiria ndivyo alivyo. Sasa wengine wanajifikiria mimi ni bure. Hata mambo yako ukifanya ni bure. Mtu akiingia kwa nyumba yako anaona hii ni nyumba ya mtu anajiita bure. Vitu vimetapakaa kila mahali, umetupatupa vitu ovyo ovyo, maana wewe unafikiria wewe ni bure. Lakini wakati utaanza kujua wewe ni nani ndani ya Kristo, utaanza kufanya mambo kitofauti. Utavaa nguo kitofauti, nyumba yako itakuwa kitofauti, utatreat mke wako, utamtendea kitofauti, maana wewe ni mfalme. Jina la Yesu lisifiwe.
Utaanza kufikiri wewe ujione mtu mwenye heshima. Maana Mungu amesema hivyo. Haionekani saa hii, lakini Mungu amesema hivyo. Kwa hivyo lazima mafikira yabadilike. Lazima uanze kufikiri kwanza, ujione tofauti. Ufikiri kitofauti juu ya Mungu wako na juu yako mwenyewe. Yale Mungu amesema uyakubali. Ukubali yale Mungu amesema juu yako. Jina la Yesu lisifiwe. Mungu amesemaje juu yako? Amesema ya kwamba kwa mapigo ya Yesu ulipona. Anza kutembea kama mtu amepona. Hata kama magonjwa yapo, anza kutembea kama mtu amepona, maana Mungu amesema kwa mapigo yake niliponywa. Kwa mapigo ya Yesu tuliponywa. Wacha kwenda kila wakati unatangazia watu ninaumwa na hapa, na hata hapa, na hapa kwa shingo, naumwa kila mahali. Wacha kuongea juu ya magonjwa. Mungu anasema mimi ndiyo Mungu nikuponyaye magonjwa yako. Anza kusema mambo hayo, mafikira yako iwe hivyo, iwe ni mafikira ya afya. Jina la Yesu lisifiwe. Kama kuna watu wanajifikiria kuwa bure, ni Wakristo, na hiyo kitu inabadilika katika hili kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekuwa kuja hapa lazima ubadilike, hata kama hutaki. Hili neno ninapolizungumza lazima utabadilika. Hata wale hambadilishwi na neno leo, utabadilika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Vile neno imesema juu yako, Ibrahim akakubali. Ibrahim alikubali. Ukisoma Mwanzo 21 unasoma ya kwamba Mungu alimtendea Sara vile alivyosema. Mungu alimtembelea Sara vile alivyosema na akamtendea kulingana na neno lake. Alifanya vile alisema. Mlio hapa leo, yale Mungu amesema katika neno lake, Mungu atalitimiza. Hata kama itachukua muda gani, lazima Mungu atalitimiza. Mama uliye hapa, Mungu anasema utaokolewa pamoja na jamii yako. Wacha kuona huyo mzee akiwa mlevi, anza kumwambia umeokoka. Maana neno la Mungu limesema utaokolewa pamoja na jamii yako. Hata huyo mtoto wako ambao amekuwa mkora, amekuwa mtu wa bangi, usikubali hilo. Neno la Mungu linasemaje juu ya watoto? Linasema watoto wako watafunzwa na Mungu. Mungu atawafunza hata akienda wapi. Ukiendelea kuamini Mungu, utaona yeye mwenyewe kama mtoto mpotevu atarudi. Hebu nisikilizeni leo. Kuna nguvu katika neno. Kuna nguvu katika neno la Mungu. Uwezo wa ajabu. Nasema kuna uwezo wa ajabu na jina lake lisifiwe.
Amen.
Nasema jina lake lisifiwe. Vile Mungu amesema juu yako. Amesema ulizeni lolote, mkiuliza lolote katika jina langu nitalitenda. Hakusema nitajaribu, alisema nitalitenda. Unastahili uamini hiyo na uendelee kuamini hiyo, na mambo yakibadilika uendelee na kuamini. Mungu alidelay, alifanya kukawia kwa hiyo ahadi ya Ibrahimu mpaka Ibrahimu akafika uzee wa miaka 100. Mzee wa miaka 100. Biblia inasema Ibrahimu alimwamini Mungu. Amini Mungu. Aliamini Mungu gani? Yule tumesoma katika Warumi. God who raises the dead, anayefufua wafu na anaita mambo yasiyoko kama yapo. Yaani hayo mambo ambayo hayaonekani Mungu anayatamka kama yapo. Wewe usiye na mtoto, anasema huyo mtoto yupo. Amesema tangu niolewe sijapata mtoto. Mungu anasema huyo mtoto yupo. Anza kuongea kama yupo. Neno la Mungu linasema hakuna atakayekuwa tasa katika nyumba yako. Amini hiyo. Nakumbuka kijana wetu wa kwanza akaoa, alafu akakaa bila mtoto. Miaka ikafika Miaka 5. Nilikuwa nikikutana huyo na ameoa mzungu. Sasa huyu mzungu nikikutana naye analia. Namwambia tuamini Mungu, tunaomba. Baada ya miaka 5 Mungu akawapatia mtoto. Sasa tuko na mjukuu msichana ambaye si mzungu, si Mwafrika. Yuko hapo katikati, mrembo kabisa. Jina la Yesu lisifiwe. Hebu sikia, Mungu anatenda hayo mambo yasiyowezekana. Lazima tufike mahali tutembee kwa imani, si kwa kuona. Ukianza kutembea kwa imani, mambo yako itabadilika. Utakuwa mtu wa kukaa mahali unakaa. Watoto wa Mungu aliye hai, hebu sikia siku ya leo, usitembee kwa kuona. Ndio unaona Wakristo wamebaki nyuma. Wakristo wanakuwa wa nyuma, serikalini ndio wa nyuma, katika mambo ndio wa nyuma, kwa biashara ndio wa nyuma, kwa sababu tunataka tujaribu mambo vile ulimwengu unafanya. Na sisi hatustahili kufanya hivyo. Tunastahili kutembea kwa imani. We should walk by faith, not by sight. Say by faith, not by sight. Kwa imani. Mbona wengine msemi? Sema tu by faith. Hata kama hujaenda shule, sema by faith, not by sight. Kwa imani, si kwa kuona. Jina la Yesu lisifiwe. Utembee kwa imani, si kwa kuona. Mtu yule anatembea kwa imani, anaanza kujiita vile Mungu amemuita. Na Mungu amesema mimi ni baba mataifa. Kwa hivyo Sara yuko pale, anataka Ibrahimu aje ale chakula chake cha mchana. Anamwambia baba mataifa, hebu kuja, chakula kiko tayari. Mama wale wengine wanatazamana, huyu mama ameitanaje? Ameitana baba wa mataifa na hawana hata mtoto moja. Hebu nikwambie, utaonekana kama uko kichaa wakati utaanza kuita yale mambo ambayo hayapo kama vile yapo. Jina la Yesu lisifiwe. Lazima uombe sasa, na katika maombi yako uanze kuona mambo ambayo yako huko mbali, mambo yasiyowezekana, yale mambo yaliyo magumu. Hayo ndiyo mambo yale Mungu anafanya, na angetaka ayafanye kupitia kwa wana wake. Hebu sikizeni kanisa la Tanga, Mungu aliwaweka hapa kwa kusudi, na si kusudi si mkae mnapigania kanisa lenu la TAG au mnapigania cheo ambao utataka uwe mzee wa kanisa. Mmewekwa hapa kudhihirisha ukuu na uwezo wa Mungu aliye hai. Na huo ukuu utadhihirika wakati utaanza kutembea kwa imani. Msichana uko hapo, umetoka kwa nyumba ya umaskini, lakini haujidharau, hautajidharau. Unasema mimi nitakuwa mama mkubwa katika nchi ya Tanzania. Ndio haukubali vijana wakuchezee au wanaume wakuchezee, maana wewe ni mtu mkubwa. Utakuwa mama wa heshima katika nchi hii ya Tanzania na katika ulimwengu mzima. Unaanza kutembea kama mtu anayeona mbali, maana Mungu wako anaita yale mambo ambayo hayapo kama kwamba yako. Jina la Yesu lisifiwe. Yaani unaita hayo mambo ambayo hayapo, unaongea lugha tofauti, maana wewe ni kuhani wa kiufalme. Na makuhani walikuwa wanapokea neno la Mungu. Kuhani akienda kutoa dhabihu mwisho wa mwaka, alikuwa anakutoka huko anakuja na neno la Mungu. Wewe unakuwa na neno la Mungu, sio vile mambo yanaendelea, lakini vile mambo yatakavyokuwa. Jina lake lisifiwe. Wanaume mlio hapa maskini, unasema mimi ni maskini, hakuna njia, sijui ninaweza fanya nini. Hebu nikueleze tangu siku ya leo, wewe Mungu anasema wewe ni mfalme, anakuita wewe ni kuhani. Jina la Yesu lisifiwe. Wazee mlio hapa, mnaokuja kanisani mmechelewa, maombi haufiki, unasema maombi ni ya wamama. Hebu sikia siku ya leo, wewe Mungu amekuita uwe mfalme, mfalme na kuhani, uwe mtu wa Yesu lisifiwe. Tutakuwa na wazee hapa, wazee wanaomtafuta Mungu, wazee wanaotarajia mambo makubwa, wanaongea juu ya mambo makubwa. Rais wetu Uhuru akija kutana na rais wenu, hawataongea mambo madogo madogo. Hawataanza kusema na kuna kasititi kamoja, kuna kabarabara pale akana lami. Hawaongei hayo, wanaongea juu ya mambo ya kitaifa. Wataanza kuzungumza vile African Union wanataka wafanye mambo. Watasema vile watasimama kama Waafrika katika mkutano wa UN, vile watakavyosema. Hawataongea mambo ya mtoto wako amekula, mtoto wako anasomea shule gani. Sio hiyo, sio ile itawakutanisha. Watakutana juu ya mambo makubwa. Wanaume mlio hapa, anza kutawala sasa. Huu ni wakati wa kuamka. Nasema huu ni wakati wa kuamka. Usiseme mimi ni mama wa Tanga tu, mimi ni mama wa Tanga. Hili kanisa tangu siku hii ya leo kuna mabadiliko yanaendelea, yanaanza kufanyika. Kwa maana tutaanza kutembea kwa imani, sio kwa yale tunaona, si kwa kuona, lakini ni kwa imani. Jina la Yesu lisifiwe. Hebu nisomee Isaya 9 mstari wa 6. Jina la Yesu lisifiwe.
Maana kwa ajili ya mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Unto us a child is born, unto us a son is given. Mwana amepeanwa. Mtoto amezaliwa, lakini amekuwa mwana. Amekuwa mwana. Shida tumekuwa na Wakristo watoto. Watoto ni watu wa kulialia. Watoto ni watu wa give me, nipatie, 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 nipatie. Hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu. Pastor hakusema juu yangu, aliongea juu ya watu wengine. Hebu nikueleze, huyo ni mtoto. Wakati utakuwa mtu mkubwa, mwana ambaye amepeanwa, mwana ajali juu ya mambo kidogo, anaongea juu ya mambo makubwa. Mwana amepeanwa kwetu. Na Biblia inasemaje? Uwezo wa kifalme utakuwa wapi? Mabegani, si ya huyo mtoto, yule mwana. Mtoto hawezi kubeba uwezo wa kifalme. Uwezo unabebwa na wana. Na Biblia inasema ya kwamba tuko wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Amen. Ndivyo tulivyo. Mbingu ikikuangalia inaona uko hivyo, mwana wa Mungu. Watu wengine wakikuangalia wanasema na wewe uliumbwaje? Mungu anakuangalia anasema mwana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Mafikira yako sasa ibadilike. Hebu tusome katika Waefeso mlango wa kwanza.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo.
Okay? Hapo kuna kitu nataka tuzingatie. Now, macho yenu yafanye nini? Yatiwe nuru, ndio mjue tumaini na mwito na utajiri wa utukufu wa nini?
Tiwe nuru urithi wake
Wa urithi. Endelea.
na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo.
Ubora wa ukuu wake ndani yetu.
Tuaminio jinsi ulivyo,
Wale tunaamini, wale wanaamini, those who believe.
kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake
Kwa kadri ya uweza ya utendaji wa nguvu zake, which he wrought in Christ when he raised him from the dead
aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu,
and set him at his own right hand
akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
in the heavenly places.
Katika ulimwengu wa roho.
Nataka uangalie hiyo. God raised Christ and set him on his right hand in the heavenly places. Mahali pa juu, mahali Pa mbingu. Far above. Hebu soma. Far above all principality
Juu sana kuliko ufalme wote
and power and might and dominion
na mamlaka na nguvu na usultani
and every name that is named,
na kila jina litajwalo,
not only in this world,
wala si ulimwengu huu tu,
but in also that which is to come.
bali katika ule ujao pia.
And hath put all things.
Akavitia vitu vyote,
Nataka sote tusome mstari wa 22. Soma kwa sauti kutoka kwa Biblia yako.
akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wa kamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
All right. Yesu aliinuliwa katika mkono wa Baba juu ya mamlaka, juu ya ufalme, all principality, all power, all dominion.
Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo.
And he gave him all things. He made him the head of all things. Yani akafanya Yesu kichwa cha mambo yote, vitu vyote. Akavitia chini ya miguu yake. Vitu vyote viliwekwa chini ya miguu ya Yesu kwa ajili ya kanisa. Pesa yote ya Tanzania iko chini ya miguu ya Yesu kwa ajili ya kanisa. Vitu vyote, dhahabu yote, almasi ya huku Tanzania, vitu vyote vya Tanzania na ulimwengu wote zi chini ya miguu ya Yesu kwa ajili ya kanisa. Na hili kanisa limesemekana ni nini? Kwani hamunifuati? Hili kanisa ni nini?
Ndilo mwili wake.
Ni mwili wake. Ni mwili wake. Na katika Isaya tumesema ufalme utakuwa wapi? Mabegani mwake. Mko pamoja nami sasa? Come on! Uko wapi? Mabegani mwa huyu mwana. Ufalme, na huyo mwana ni nani? Kama sema jina lake nisikie. Ungemwita Yesu Kristo. Anaitwa nani? Sema kwa sauti. Hebu amkeni uone haya mambo ya macho yako yafunguliwe. Naomba leo upate ufunuo huu, maana maisha yako yatabadilika kabisa. Sikia, yeye nguvu za utawala ziko kwa mabega yake. Anaitwa nani? Yesu Kristo. Yaani Yesu Kristo, Yesu unaposema Kristo ni huyo aliyepakwa mafuta. Yaani ni mfalme, huyo mfalme. Na sasa inasemekana nguvu za utawala ziko kwa mabega yake, na hayo mabega yake sisi tumeitwa katika Waefeso, tumesemekana kanisa ndio mwili wake. Kwa hivyo kama nguvu za utawala ziko kwa mabega yake, ziko na huo mwili wake unaitwa kanisa, nguvu za kutawala ziko kwa kanisa. Kuna mtu ameona hii? Nguvu za kutawala, nguvu za kutawala Tanzania haziko mikononi mwa hawa watu wanaitwa wanasiasa, ziko katika mikono ya watu wanaoitwa kanisa. Jina la Yesu lisifiwe. Nasema jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Haleluya. Nguvu za utawala ziko kwa mabega yake, na vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Hilo kanisa ambalo ni mwili wake. Jina la Yesu lisifiwe. Kwa hivyo vitu vyote viko chini ya miguu mwa Yesu, na nguvu za utawala ziko kwa mabega yake, na kanisa ndilo mwili wa Kristo. Kwa hivyo nguvu za utawala, hebu sikizeni, na ili kitu nilipokitambua maisha yangu yakabadilika. Nguvu za kutawala, nguvu za kutawala, askofu, nguvu za kutawala. Huyu askofu hapa huwezi kumlinganisha ati na maminista, hata na rais. Mimi usinilinganishe na rais wa nchi yetu au wa nchi yoyote, niko juu.
Huwezi kusikia ati ninatafuta kiti cha ubunge. Wabunge wako chini sana. Wako chini chini sana. Maana nguvu za utawala ziko juu ya mabega ya huyu. Ukisoma katika mstari wa 6 wa Efeso mlango wa 2, inasemekana ya kwamba sisi tulifufuliwa pamoja na yeye. Baba alitufufua pamoja na Kristo na akatufanya tukaketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho au wa kimbingu. Jina la Yesu lisifiwe. Sasa nilikuwa nataka nimalizie hapo niwaelezee hivi. Ninyi Wakristo. Wakristo ndio mliitwa nuru ya ulimwengu. Nguvu zote, nguvu za utawala uko na kanisa. Lakini tulianza kuhubiri injili, injili ya shida, injili ya niko na shida nyingi. Na sisi wahubiri tukajua hamjasoma Biblia. Tukawaambia kuja kwangu nikuombee, mimi ndio ninakutana na Mungu. Wewe lete shida zako kwangu. Biblia haijasema lete shida kwangu, inasema lete, peleka shida. In fact, inasema ya kwamba wewe ndio suluhisho. Wewe ndio suluhisho. Wewe ni mwili wa Kristo. Nguvu za utawala ziko na wewe. Nguvu za utawala, za kutawala mapepo, za kutawala nguvu za kuzimu, zote hizo nguvu ziko katika mikono ya kanisa. Ndio lazima mambo mawili yafanyike. Kitu cha kwanza, unajua ndio wale watu lazima wabadilishe mawazo. Wazungu walipokuja kwetu huku East Africa, walitufunza lugha yao. They brainwashed us. Tukawa tunafikiria kizungu. Hata mimi wakati huu ninafikiri kizungu kwanza, alafu nafikiri kwa lugha ya mama yangu. Sababu nilitawaliwa na mzungu. Akahakikisha akili zetu amezibadilisha. Akabadilisha lugha yetu. Akabadilisha njia ya kuvaa. Ndio unaona navaa koti kukiwa joto nyingi namna hii. Ndio unaona ile lugha sasa, vile unavyofikiria ndivyo ulivyo. Vile unafikiria unaongea hiyo lugha. Na tukashikwa sote, tukawa tunaongea lugha moja. Lugha zetu ikawa wengine hata hatujui. Ndio unaona huku Tanzania mliletwa pamoja na Kiswahili. Ninyi hamna ile shida tuko nayo Kenya ya ukabila, kwa sababu lugha yenu nyote mnaongea lugha moja. Kwetu kuna watu hawajui lugha nyingine, ni ile moja tu ya mama. Lugha inabadilika, mafikira inaanza kubadilika. Lazima sasa tuanze kubadilika. Lazima tuelewe sasa, tuongee lugha ya kule kwetu, kwa sababu kwetu si hapa, kwetu ni huko. Lakini hapa chini tunatawala. Hapa tuko ndio tutawale. Hiyo kitu naona haingii kithiolojia, saa nyingine haingii, lakini ukisoma unakuta ukweli ndio Mungu anamaanisha hivyo. Anasema tumeitwa kutawala, kutawala hali. Watoto wa Mungu yule aliye hai. Hebu sikia siku ya leo. Kitu kile kingine, ukishabadilisha mawazo, lazima kila serikali. Kitu ya kwanza, wale mahali kulikuwa na mapinduzi ya serikali. Kenya tulikuwa na majaribio ya mapinduzi. Kitu cha kwanza kushikwa ilikuwa radio station, station ya serikali. Kwa sababu hapo ndio mambo yanasemwa, ndio mambo yanatoka. Hiyo ikashikwa. Na hapo ndio shetani alifanya. Alikuja akashika vile tunaongea, vile tunafikiria. Ikawa sisi hatufikirii, hatujioni vile tulivyo. Lakini siku hii ya leo Mungu alifungua macho yangu na maisha yangu ikabadilika. Sijifikirii ati mimi mtu mdogo. Wewe si mdogo, wewe si mdogo. Wewe si mtu mdogo kamwe. Wewe, Biblia inasema wewe ni mtawala. Anza kufikiria kama mtawala. Vijana mlio hapa nisikilizeni. Vijana wa Kristo wametawaliwa na ulimwengu muda mrefu. Wanaona yule mtu amefuta bangi ndiye mtu wa kufuatwa. Msichana Tucheze kanisani. Vile wanacheza biti yao ndivyo tunataka tucheze. Hebu niwaambie vijana mlio hapa, wewe sio mtu wa kufuata tu kama mtu kipofu. Wewe ni mtu wa kufuatwa. Hamkunisikia vijana? Vijana mko hapa, hebu inuani mikono nione. Vijana mlio hapa, ninyi sio watu wa kufuata watu waliovuta bangi. Ninyi ndio watu wa kufuatwa. You are supposed to set the pace. You are supposed to set the trend. Sasa tumekuwa watu wa ukifika kwetu Kenya, utakuta wanawake wanatembea tu kama uchi na wako kanisani. Kwa sababu wamefuata. Wamefuata kama watu wa kutawaliwa, lakini wao ni watawala. Sisi ndio watawala. Jina la Yesu lisifiwe. Ukitaka kuchukua serikali lazima uchukue mahali pa mazungumzo. Ya pili lazima uchukue mahali ya uchumi. Hiyo ni area wa Kristo wameshikwa katika hali ya uchumi. Hatufikirii vile tunaweza inuka. Hatufikirii vile tunaweza kuwa watu wenye uwezo wa kiuchumi. Hauwezi kutawala kama hujashika uchumi. Naona kila mtu ameanza kufikiria sasa. Tulitosheka na vitu kidogo kidogo, vitu kidogo kidogo, na wale watu wangekuwa wanafanyiwa miujiza ya kibiashara wako hapa. Lakini huo muujiza hauwezi kuupata maana hauna biashara. Tena kama uko na biashara lazima mafikira yageuke, yaanze kufikiria mambo makubwa. Sio vile umeona mama mwingine anauza sukuma na unaenda kuuza mchicha. Watumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wenu ni Mungu mkuu. Nataka nimalizie na mstari ulio Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nimeukoti huo mstari mara kadha wa kadha. Hebu nisomee haraka tafadhali.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Haya ya. Hiyo Kiswahili imeweka vizuri. All right. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Haleluya. Yaani nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Jina lake lisifiwe. Na huyo Bwana ameweka vitu hizo vyote chini ya miguu ya Yesu Kristo. Usiache kusema hiyo Yesu Kristo. Ameziweka zote chini ya miguu ya Yesu Kristo. Kwa ajili ya nani? Wangapi mnaamini hiyo neno ni ya kweli? Yaani tumesoma dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Na hizo vitu vyote ameziweka chini ya miguu ya Yesu kwa ajili ya kanisa. Hili kanisa lingejengwa tu na mtu mmoja kutoka hapa. Wanaume mngetambua hii siri. Wamama mlio hapa mngetambua hii siri. Ungekuwa mtu wa kuishi tu, kila unangojea tu ni ile pesa kidogo mume wako atakuletea. Ungetambua haya. Kijana uliye hapa, ungeingia katika vikundi ovyo ovyo za vijana ambao hawajui wanaelekea wapi. Niliona mtu alikuwa amevaa t-shirt anasema don't follow me because I'm also lost. Usinifuate kwa maana hata mimi nimepotea. Na vijana wengine unaona huyu kijana amepotea alafu unamfuata, usimfuate. Vijana mlio hapa, mimi natarajia tukifika miaka ingine miwili mitatu, hapa patakuwa wafanyi biashara wakubwa, watu wanaomtegemea Yesu, watu wanaohubiri Yesu huko kwa viwanda. Mpango wa Mungu haukuwa kanisa liwe mambo ya uinjilisti inafanywa tu na watu wachache. Kila mmoja wetu ni mwinjilisti mahali alipo. Wakati utakuwa na factory yako, utakuwa wale umewaajiri wote, hata kama ni wa dini gani, lazima wafanye maombi asubuhi na Mungu anatukuzwa kwa hilo. Wakati nimesema hiyo, ni watu wachache tu wanasema amen. Hawaoni vile wanaweza kuwa na factory. Yale mambo yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu yanawezekana. Anza kuita sasa hayo mambo yasiyowezekana. Anza kuyatamka kama yapo. Kiswahili changu kimeanza kuwa kizuri zaidi. Anza kutamka hayo mambo. Hayo mambo ambayo hayawezekani. Lakini ulipokuwa kwa maombi, Mungu akakwambia utafanya Ukija kwa nyumba ile ninaishi, utafikiri sisi tuko na pesa nyingi sana. Mtaa ule tunaishi ndio kuna nyumba ya Vice President na watu wale wakubwa wakubwa katika nchi yetu. Lakini hiyo nyumba tuliitisha kwa Mungu na tukamwambia tunataka nyumba mahali hapa, na tukaanza kutafuta na hatukuwa na pesa. Na ile nyumba tulipata, hata kwenye nyumba, na hakutuuliza mko na pesa ya kutosha. Akasema hata tunahama, unaweza kuingia wakati wowote. Sababu nilikuwa nimeambia tukiwa mwezi wa Disemba, nikaambia mke wako wangu, my wife, nikamwambia tukifika mwezi wa March nitahama hapa. Tulikuwa tumekaa kwa hiyo nyumba miaka 23. Nikamwambia tukifika March nitahama kwa hii nyumba. Naye mke wangu ni wa ajabu sana, sitamuita mwenda wazimu, lakini mtu wa kawaida angemuita mwenda wazimu. Aliposikia hivyo akaanza kukusanya vitu tuhame. Kwa hivyo anafunga vitu, anafunga vitu na makaton. Watu wanakuja wanauliza na hizi vitu ni nini? Anasema ni zetu tu, tunafunga tunahama. Anaulizwa tunaenda wapi? Anasema tutajua tu. Na huo mwezi ulipofika tukahama, mwezi huo wa tatu. Huyo mzee mwenye nyumba akasema mnataka kuhama lini? Hata sisi tutahama twende. Wakaenda kwa kanyumba kadogo na ni watu wakubwa. Nikikueleza cheo yake hutakubali. Mtu akasema tutaenda, wakaenda kwa nyumba ndogo ya City Council ndio imani ifanye kazi. Hebu nikwambie, imani yako ukianza kuifanyiza kazi, kwa sababu hizi vitu vyote nzuri ni za Mungu kwa ajili ya kanisa. Huyu mzee angekuwa kung'ang'ana vile ameng'ang'ana miaka hii yote, kama tungejua ile haki yetu kama Wakristo. Hapa pangekuwa pameinuka watu wakubwa, watu wanaume wa mama wenye pesa nyingi sana, wenye mali nyingi, na hiyo mali wanaingiza kwa injili. Si ndio watu wajigambe, unaona ile gari naendesha? Hapana, ni kwa ajili ya kanisa. Hizo vitu ziliwekwa miguuni mwa Yesu kwa ajili ya kanisa. Kwa hivyo lazima hayo mafikira yako yabadilike sasa, ya kwamba haustahili kukaa bila chakula. Mungu hakusema utakaa bila chakula. Kabla Mungu aumbe mwanadamu, alimtengenezea chakula, akamtengenezea mahali pa kukaa. Mungu wako ni Mungu mwema, anataka akutendee mema. Tena Mungu wako ni Mungu mkuu, anafanya maajabu na jina lake lisifiwe. Ndio mtu tukiwa na ahadi kama hizi, hatuwezi isipokuwa kumtumikia Mungu na roho zetu zote. Tukiwa na ahadi kama hizi, hatuwezi kukaa kwa dhambi. Hatuwezi kuwa tunaingia katika mambo ya mperi. Hatuwezi kuingia katika mambo ya zinaa. Hatuwezi kuingia katika mambo ya uovu. Tukiwa na ahadi za aina hii, lazima tujitenge na ulimwengu, maana ile cheo Mungu anatupatia ni cheo kikubwa. Hati msichana mwanaume anakuambia nitakununulia BMW, utamwambia mimi tayari hizo vitu niko nazo. Hizo vitu vimewekwa miguuni mwa Yesu kwa ajili ya kanisa. Hatutapotoshwa na vitu, kwa sababu vitu viko miguuni mwa Yesu kwa ajili ya kanisa. Jina lake lisifiwe. Na jina lake lisifiwe. Hayo mambo mawili, mafikira yako yabadilike tangu siku hii ya leo. Mafikira yanapobadilika, hata vile unatembea itabadilika, vile utavaa nguo kunabadilika. Watu wengine wanachukua tu nguo yoyote kwa sababu mimi sina maana. Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mfalme, wewe ni kuhani. Jina la Yesu lisifiwe. Kuna mahali haustahili kutajwa, maana wewe ni kuhani. Kuna mahali siwezi kwenda, hata kama wahubiri wanaenda huko, wao waende, lakini mimi ni kuhani wa kiufalme. Kuna mambo vijana wanafanya, kuna mitindo wako nayo, lakini wewe huwezi kuwa kule, maana wewe ni mtu mkuu, uko juu ya hao, uko juu ya mambo hayo, maana wewe ni mfalme, tena wewe ni kuhani. Jina la Yesu lisifiwe.
Jina la Yesu lisifiwe. Naona watu wamebadilisha mawazo. Naona watu wamebadilika. Naona wamama hapa wamebadilika. Naona wamama, utakuta mama moja anajenga kanisa, mama moja pekee. Utaona mama ameanza, ameleta watu kwa Yesu, maana atakuwa na ujasiri. Anasema mimi ni kuhani, mje kwa Yesu. Mwanaume yuko pale, hana woga. Wanaume wengine hata hawajulikani kama wameokoka mahali walipo. Sitakwambia shame on you, lakini sasa utainuka. Wewe utaact kama mfalme, utafanya kama mfalme, utazungumza kama mfalme, utatembea kama mfalme. Mambo yako ni ya kuhani. Wewe umeitwa na Yesu, na nguvu za utawala ziko mabegani mwake, na mabega yako hapa. Haleluya. Nasema hayo mabega yako hapa. Nguvu za kutawala ziko wapi? Mabegani mwake. Hayo mabega yako wapi? Yako hapa. Jina la Yesu lisifiwe. Naomba roho yako sasa iwe imebadilika. Wewe ni mtu utaongea kama Ibrahimu. Wewe ni uzao wa Ibrahimu. Wewe ni mtu wa imani. Utaanza kuita mambo yale hayako kama yapo. Utaanza kuongea juu ya kijana wako ambaye amepotelea kwa dhambi. Unasema huyo atamtumikia Mungu. Huyo atamtumikia Mungu aliye hai. Huyo atakuwa pastor. Huyo atakuwa mtu mkubwa katika nchi hii ya Tanzania. Na jina la Yesu lisifiwe. Leo hii tunaenda kubadilisha mambo kwa maneno yale tunayotamka. Siku ya leo Kikwete akizungumza maneno inaanza kutake effect. Hebu nikwambie, ukizungumza maneno yataanza kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo ndio tutafanya wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Nasema katika jina la Yesu Kristo. Nasema katika jina la Yesu Kristo. Nyumba yako inabadilika leo. Maisha yako yatabadilika leo. Jina la Yesu lisifiwe. Nilienda siku moja nikakuta mchungaji wetu mmoja, nilimtembelea. Kakuta anaishi katika kanyumba kadogo. Ako na watoto watano, kanyumba kadogo. Nikasikitika sana. Nikamwambia mchungaji, haustahili kuishi hapa. Hapa haustahili. Kwanza ilikuwa mahali kijijini, mahali pasipostahili, mtumishi wa Mungu. Nikamwambia haustahili kuwa hapa. Anashukuru Mungu kwa huyo mchungaji. Leo ukimuona utashangaa. Hakuichukua vibaya. Mara moja akahama pale. Na Mungu akaanza kumpatia resources, akaanza kumpatia pesa. Kwa sababu Mungu anataka kwanza uanze kuchukua hatua ya kwanza. Akachukua hatua. Naye Mungu akaanza kumuinua. Watu wakaanza kumtafuta. Leo huyo ninayekuzungumzia ni manager mkubwa wa kampuni kubwa Nairobi. Anakaa vizuri. Kwa sababu nilipomzungumzia alijua kweli hapa si kwa kuhani, hapa si kwa mfalme. Angekuwa wengine angenikasirikia. Kwa sababu kuna wengine nimeongelesha wanakasirika. Kwani anafikiri niko na pesa kama yeye? Hapana, huyo alichukua hiyo challenge. Na nina challenge watu hapa. Wengine itabidi ubadilishe mambo vile unafanya mambo. Wengine itabidi ubadilike hata utoke mahali unaishi. Itabadilisha mawazo yako, itabadilisha njia zako, itabadilisha vile unafikiri. Maana ufalme uko mikononi mwa hawa watu. Lazima hawa watu waache kujidharau. Usijidharau hata kama umedharauliwa namna gani. Mama, hata kama mume wako amekudharau, usijidharau. Ufalme uko mabegani mwa Yesu Kristo. Hebu tufunge macho yetu. Yesu alikuja kuhubiri habari ya ufalme wa Mungu. Labda wewe uko hapa unasema, nataka niwekwe huru, sijaokolewa, nataka wokovu huu, nataka niingie katika ufalme huu. Unasema, mchungaji, niombee siku hii ya leo.
Nataka nipokee ufalme huu wa Mungu. Nataka niokolewe. Inua mkono wako wa kuume. Onyesha Mungu sasa. Onyesha Mungu. Naona mkono pale, naona mwingine pale. Inua kabisa. Kuna mwingine usiweke chini, wala usiweke chini. Kuna mwingine unasema nataka kuingia. Naona mkono mwingine, naona mwingine pale. Usiweke chini, naona mkono mwingine pale. Weka mkono juu. Ingia katika ufalme huu. Sema leo nimeamua nitaingia katika ufalme huu. Ndio naona mkono mwingine pale. Haleluya. Kuna mwingine. Inua kabisa. Usiinue nusu. Kijana, inua kabisa. Asante. Asante. Naona mkono mwingine pale. Wale naona mkono mwingine pale. Unasema nataka kuingia katika ufalme huu. Nataka niokolewe. Labda watu wanafikiri nimeokoka, lakini unajua ndani hujaokolewa. Inua mkono wako. Ambia shetani leo nakuacha. Leo naacha njia zako. Inua mkono. Kuna mwingine. Kuna mwingine. Naona mkono pale. Kuna mwingine. Unasema nataka kuingia katika ufalme. Wale mmeinua usiweke chini. Weka juu tu. Weka huo mkono juu. Unasema nataka kuingia katika ufalme wa Mungu. Nataka kuingia ndani ya Yesu. Naona mkono mwingine pale nyuma. Kuna mwingine. Inua huo mkono. Inua, mwinulie Yesu, mwambie Yesu niko hapa naja. Nataka niingie katika ufalme huu. Ufalme huu wenye nguvu. Inua mkono. Kuna mwingine. Ndio naona mkono mwingine pale, Mungu akubariki. Kuna mwingine. Kuna mwingine pale, Mungu akubariki. Kuna watu, kuna hapa, kuna kijana. Njia zako ni mbovu sana. Lakini watu hapa kanisani wanafikiri umeokoka. Na Roho wa Mungu anaongea na wewe. Anakuambia utubu dhambi zako. Anakuambia umjie Yesu. Inua mkono wako. Inua huo mkono. Inua mkono huo. Usitoke hapa ukiwa vile ulivyo. Inua mkono. Inua mkono. Nataka niulize hao watu wote mnaoinua mikono, hebu simama mahali ulipo kwa ujasiri mkuu. Simama haraka. Wale mnainua mikono, hebu simama mahali ulipo. Simama, simama kabisa. Simama kijana, simama. Wala usijali ni nani anakutazama. Simama. Unasema nataka kuingia katika ufalme. Ndio, Mungu awabariki. Kuna wengine hamjasimama, ndio, simama. Au labda hata huku umeinua mkono, lakini unasema nataka kuingia katika ufalme. Ndio, Mungu akubariki kijana. Simama tu mahali ulipo. Unasema nataka kuingia katika ufalme. Mungu akubariki. Kuna mwingine, ndio naona mwingine pale nyuma anasimama. Mungu akubariki. Usikubali shetani ya kufanya unaketi. Ndio, Mungu akubariki na wewe. Sema leo naingia katika ufalme. Simama. Watu wanafikiri umeokoka, lakini ndani unajua hujaokoka. Mungu akubariki kijana. Kuna mwingine, simama mahali ulipo. Hawa watu ambao unawaogopa, siku yako ikisha hawatakuwa na wewe. Utakuwa peke yako na Mungu wako. Ndio, Mungu akubariki mama. Simamia Mungu wako. Simama kwa ajili ya Mungu wako. Usisimame kwa ajili ya watu. Simama kwa ajili ya Mungu wako. Useme naingia katika ufalme huu. Hao wote ambao mmesimama, hebu njooni hapa, nataka niombe na ninyi. Tawauliza muinue mikono yenu. Hawa mmekuja mbele. Na wale wengine tuinue mikono tukiwaombea. Tuombe kwa ajili ya hawa ambao wamekata shauri kuingia katika ufalme huu wa ajabu. Wale mmekuja hapa mbele, inueni mikono yenu. Inua mikono yako miwili. Inua mikono yako miwili wale mmekuja mbele. Inua mikono yako miwili mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Funge macho yetu. Nauliza muombe nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Ombeni nyuma yangu nyote. Bwana Yesu, naja kwako mimi mwenye dhambi. Asante kwa upendo ule umenipenda nao. Natubu dhambi zangu. Sema kwa sauti, natubu dhambi zangu. Mungu unisamehe. Nirehemu siku hii ya leo. Siku ya leo nimekata shauri kutoka ufalme wa giza ili unibadilishe, uniingize katika ufalme wa nuru. Kwa shukrani kuu naingia katika ufalme wa nuru. Shetani na kukataa, nakataa kazi zako. Agano zote nimefanya na wewe na zile zimefanywa na wazazi wangu Na babu zangu nazivunja sasa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Najipeana kwa Yesu, najipeana kwa Yesu Kristo aniokoe sasa. Mapepo yote yaliyokuwa katika maisha yangu na yakataa sasa, na kukataa wewe pepo mchafu. Roho Mtakatifu wa Bwana, ingia ndani ya maisha yangu, jaza maisha yangu. Wakati huu damu ya Yesu Kristo inaponisafisha, nisafishe Bwana, nitakase Kristo na damu ya Yesu. Asante Bwana kwa msamaha wa dhambi. Asante Bwana kwa kubadilisha maisha yangu. Asante Bwana kwa kuniingiza katika ufalme wa Mungu. Sasa mimi ni mrithi katika Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kuniweka huru. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Weka mikono yako juu hivyo nikikuombea. Naomba wachungaji na viongozi wengine, hebu kujeni mwawekelee mikono tunapowaombea hawa wapendwa ambao wamekuwa na ujasiri wa kukataa shetani hadharani bila aibu, bila haya. Viongozi wengine mnaokubaliwa na mchungaji mnaweza kuja pia mkaomba na mkawekelea hao watu mikono katika jina la Yesu Kristo tunapowaombea.
Hallelujah. Asante Yesu. Wazee wa kanisa, mashemasi na wachungaji, karibuni.
Kujeni, kujeni tuwaombe katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo twakushukuru mfalme wa wafalme, twakushukuru Bwana wa mabwana, twakushukuru Mungu wa miungu.
Asante Yesu. Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, Bwana wa uzima, samehe, mtakase huyu, simamishe kiroho.
Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe.
Haleluya, haleluya.
Tunavunja ufalme wa giza, tunavunja ufalme wa dhambi, tunatangaza uhuru juu ya watu wako, tunatangaza uhuru juu ya watu wako, tunawaweka huru Mtakatifu, tunawaweka huru, tuwaombe hawa, kila msichana aliye hapa, kila kijana aliye hapa, kila mama aliye hapa, kila baba aliye hapa, katika jina la Yesu Kristo tunavunja ufalme wa shetani.
Bwana, yaangalie maisha binti huyu, samehe makosa yake na dhambi zake katika jina la Yesu. Bwana, samehe maisha binti huyu. Binti unamfahamu, binti, jina la Yesu. Sema wote mtakaoendelea muondolee huyu Bwana, muondolee huyu binti, muondolee Amen. Hebu tumshukuru Mungu tena tuseme asante Bwana wetu Yesu.
Hallelujah.
Bwana mabwana na mfalme wa falme, matendo yako ni makuu, yanatendeka katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa mwili, ili kutubariki kiroho na kiafya na kiuchumi. Asante Bwana kwa kusema na kanisa lako na watu wako. Na sasa Bwana, asante pia kwa kuweka msimamo ndani ya mioyo ya watu wako wa kubadilika Bwana, ili kukuelekea wewe, kukufanania wewe. Libariki kanisa lako hili Bwana la Kombezi, libariki kiroho, libariki kiuchumi na kiafya, tukaendelee kwa sababu ya kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa mtumishi wako ambao umemtumia kuwa chombo kwa ajili yetu Bwana, ukampa ufunuo, ili katika ufunuo huu Bwana aulete katika mioyo ya kanisa na kanisa ipokee ufunuo utokao kwako Bwana. Mbariki pia mtumishi huyu Bwana, bariki vyombo vyako ambavyo umevileta kwa ajili yetu, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Malaika wema wako
Vinanda vizuri.